Polisi huko mkoani Kigoma inamsaka Cosmas Sesele, mkazi wa kijiji cha Kalela wilaya ya Kasulu katika mkoa huo, kwa tuhuma za kumuua aliyekuwa mkewe kwa kumchoma tumboni na kitu chenye ncha kali. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP Martin Ottieno amesema baada ya tukio hilo lililofanyika majira ya saa 3 usiku huko tarafa ya Buyonga, mtuhumiwa alitoweka.
Amefahamika kwa jina la Cosmas Sesele ambaye ni mume wake. Baada ya kwenda kumchukua nyumbani kwa mama yake mzazi, akawa ametoka naye kama anaenda kutembea naye kidogo, lakini alipofika mita chache basi akaanza kumshambulia na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake, ambayo ikapelekea kifo chake. Lakini kisa hasa ambacho kinasemekana ni kwa sababu gani? Ni kwamba ni wivu wa kimapenzi. Alikuwa anamuhisi huyo mke wake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Mbonempea Jackson kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Ndio kisa hasa kilichopelekea huyu mtuhumiwa Cosmas Sesele akaamua huyu mke wake kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali. Lakini baada ya tukio hili huyu mtuhumiwa akawa amekimbia. Kwa hiyo jitihada zinaendelea za kumtafuta huyu mtuhumiwa ili aweze kupatikana na aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.